Tunaomba. Baba uliye juu mbinguni, twasema asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa fursa ambayo tumepata ili tupate mafunzo kuhusu yule ndege ambaye anaitwa tai. Siku hii tunapoenda kujifunza, tujalie mwanzo hadi mwisho, upate utukufu tukipata baraka. Haya tuwaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Mara nyingi unapoona kwamba mvua yataka kunyesha ama labda kuna dhoruba, utaona kwamba ndege wengi tu wanakimbia ama wanapaa kwa haraka sana kwenda katika viota vyao. Ila kuna ndege mmoja ambaye utamwona akipaa pale angani. Labda utamwona yu peke yake ama wako wawili, na yule ndege mara nyingi utapata ni tai. Wakati ambapo kunataka kunyesha, kuna upepo, ndege wengi watakuwa wanakimbia wakienda viotani vyao, bali yule ndege aitwaye tai mara nyingi wakati wa dhoruba ama wakati wa upepo, hata wakati ambapo kumekaribia kunyesha kabisa, utamuona anapaa pale. Mabawa yake atakuwa ameyapanua, upepo ule unamsukuma juu na hata juu na hata juu na hata juu. Na jinsi hiyo tunapaswa kuelewa kwamba wewe pamoja na mimi tutakumbana na dhoruba maishani, tutakumbana na changamoto maishani, lakini changamoto zile, pepo zile, dhoruba zile hazipaswi kutufisha moyo, hazipaswi kutufisha njozi, bali zinapaswa kutusukuma tuende juu na hata juu na hata juu, tufanikiwe zaidi na hata zaidi na hata zaidi. Hebu tusome kitabu cha Yobu 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: mtu ni mtoto wa mwanamke, huishi siku chache tena zilizojaa taabu. Maisha yako ya leo na hata ya baadaye lazima itakuwa fupi ama chache, lakini pia itajaa taabu. Jamaa mmoja anaitwa John Blanchard aliyasema maneno haya katika Umombo: the trials in life are meant to make us better and not bitter. Ya kwamba changamoto ambazo tunakumbana nazo maishani yanapaswa kuweka maisha yetu yawe bora zaidi, bali si mbaya. Troubles are often the tools by which God fashions us for better things. Ya kwamba Mwenyezi Mungu anatumia shida na changamoto za maisha kutuandaa, kukuandaa wewe pamoja nami ili tuwe bora zaidi kwa mema ambayo ametuandalia kule mbele. Ambaye amepitia changamoto maishani, ambaye amepitia machungu maishani, mara nyingi utapata kwamba ana maono zaidi, ana unyenyekevu zaidi, ana mafunzo bora na hata bora zaidi. Jamaa mmoja hapo naona akiniangalia anajiuliza kwamba pastor ama mchungaji, mimi nitafanya vipi ninapokumbana na changamoto? Niwe tu kwamba nasubiri kwamba maisha yawe mema? Maneno haya unapaswa kuyazingatia haswa wakati unapokumbana na changamoto. Usiketi tu kwamba ya mchungaji alisema kwamba mema yatakuja baada ya changamoto. La asha, ni lazima uyazingatie maneno haya. Jambo la kwanza, unapokumbana na changamoto, tafadhali tafuta marafiki waaminifu ambao pia unawaamini na unakuamini, waelezee shida zako, huenda watakupatia maarifa wakusaidia kutatua jambo hilo. Kama kuna marafiki waaminifu, watafute. Kama kuna jamaa waaminifu, watafute, waelezee shida yako. Wamombo wanasema ya kwamba problem shared is a problem half solved, ya kwamba unapo piga gumzo kuhusu changamoto ambayo unapitia, jambo hilo basi utakuwa umelisuluhisha nusu. Ukipata mawaidha basi huenda utakuwa umesuluhisha kabisa kabisa ukalitatua. Jambo la pili, unapokumbana na changamoto maishani, waombe watu ama wasii watu wakusaidie kuomba. Hakuna ambaye anaweza kupambana na hali ya maisha peke yake. Lazima uwe na waombezi ambao watakusaidia katika maombi. Jambo la tatu, wewe mwenyewe muombe Mwenyezi Mungu akusaidie katika janga lile ambalo unalipitia. Mwambie Mwenyezi Mungu, Baba, hebu kalichukue jambo hili ulibadili liwe mema. Hebu nikupatie mifano miwili katika liwe jambo jema. Hebu nikupatie mifano miwili toka katika Biblia. Mfano wa kwanza kutoka katika kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: Nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama mnavyoona leo. Huyo ni Yusufu anaongea ndugu zao, ya kwamba walimpangia mabaya, lakini Mungu alikusudia ili yale mabaya yawe mema, ili watu wengi waone mema na wapate kuona mazuri kama ilivyokuwa kwa wakati ule. Na Waroma 8:28 Biblia inasema hivi: tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi ya kuifanikisha pamoja na wote wampendao, yaani wale walioitwa kadiri ya kusudi lake. Ya kwamba chochote kile unachokipitia, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, kiwe ni kichungu, kiwe ni kizito kiasi kipi, ukimwomba Mwenyezi Mungu basi kile kichungu atakibadilisha, basi na baadaye utakuwa na uso mwenye tabasamu utakapokuwa ukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuondolea janga lile. Jambo lingine ambalo unapaswa kulifanya haswa wakati uko katika jangwa ni kwamba utumie mafunzo ama lesoni zile ambazo umezisoma katika shida lile kuwasaidia na wengine ambao watakuwa wanapitia jambo hilo hata baadaye. Na jambo hili tunalitoa katika Biblia, Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: yeye hutufariji sisi katika taabu zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wengine katika kila taabu kwa faraja hiyo hiyo tunayopokea kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo tunapokuwa na shida, Mwenyezi Mungu hutufariji. Kwa nini? Ili na sisi pia tuwafariji wenzetu ambao pia watataka faraja baadaye. Wakorintho wa kwanza 1:4. Kwa hivyo ndugu yangu, unapowazia shida zako, unapowazia changamoto unazopitia, jua kwamba marafiki wanaweza kukusaidia kwa mawaidha, jua kwamba marafiki wanaweza kukusaidia katika maombi, jua kwamba unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu pia akakusaidia, na pia ujue kwamba yale ambayo unayapitia ni mafunzo kwako, ili siku moja nawe pia uwafunze wenzako ambao watakuwa wanapitia machungu kama yale ambayo unapitia siku hii ya leo. Hebu nikuhadithie jambo fulani hapa nilisoma katika kitabu kimoja nilisoma hapo awali. Kuna jamaa mmoja alikuwa anapenda kufanya vitu, kazi ya ilikuwa ni kama seremala hivi. Sasa siku moja katika harakati ya kazi yake, kijiti kimoja katoka, basi kamgonga macho, damu ikatiririka. Akaendelea kwa ujasiri wa mwanaume pia upande wa kushoto pia macho, damu ikatiririka. Kuanzia pale jamaa yule aliingiwa na upofu. Sasa akawa ni kipofu. Alijaribu kuwa madaktari wote, mahospitali, basi hakupata matibabu. Hasa yule jamaa akaona kwamba maisha yake yatakuwa basi yameisha kwa changamoto ambayo amepata ama kwa shida ambayo imemkumba. Lakini alirudi pale mahali pake pa kazi, katika karakana yake alipokuwa yuko pale, akachukua kibao fulani na akachukua kimsumari fulani, akaanza kukidunga kile kibao akisema, kibao hiki wewe umenizimishia ndoto na njozi yangu na maoni yangu, basi umenikosesha matumaini na mema duniani. Akalidunga, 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 lakini baadaye alipogeuza hivi akaguza kule nyuma, akagundua kwamba kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinamdunga dunga. Sasa akasema huenda jambo hili litakuwa ni matumaini kwa wapofu. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Braille. Kama umesoma vizuri utagundua kwamba wale watu ambao ni vipofu wanatumia Braille kusoma. Sasa nitokana na upofu wa yule jamaa ndio alipata kuzindua masomo ama maandishi ambavyo vinaweza vikasomwa na watu wapofu ama watu ambao ni vipofu. Kwa hivyo kwa janga alilolipata, basi leo kuna matumaini kwa vipofu wote duniani. Wanaweza wakasoma masomo wakamaliza, wanaweza wakasoma Biblia wakamaliza, wanaweza wakasoma wakaelewa. Lilitokana na nini? Kwa sababu jamaa mmoja alipata upofu katika kazi yake, lakini kwa neema na kwa maono ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu, leo tuna matumaini kwa vipofu wote duniani. The experience of Braille. Kwa hivyo wewe na mimi tunapokumbana na changamoto maishani, Tusife moyo. Hebu tumuulize Mwenyezi Mungu, Baba, kwa haya yote ambayo nakumbana nayo maisha yangu, unataka nipate yepi hapa? Manufaa yepi yako humu ndani? Ni nini unataka kwamba nijifunze katika mabaya haya ninayopitia, katika machungu haya ninayopitia? Wengine kwa machungu ambayo walipitia walipata kuvumbua vitu tu ambavyo vimekuwa ni vya manufaa maishani. Wengine katika machungu ambao waliyapitia wameandika vitabu ambavyo vimesaidia watu wengi sana. Wewe kwa machungu ambayo unayapitia duniani, ni vilio tu ama kuna mema ambayo yatatokana na machungu yako? Ni matusi tu ama kufa moyo tu, ama kutakuwa na ujasiri ama mafunzo ambayo unayapata ambayo yatakuwa ni ya manufaa kwa wengine ambao hawajapitia yale ambayo unayapitia, ama labda watapitia yale ambayo unayapitia na hata baadaye. Mungu amekubali uyapitie hayo ili mradi ujifunze, ama ili mradi uvumbue, ama ili mradi uwe ni wa manufaa kwa wengine ambao watapitia jambo kama hilo. Ebu usife moyo, jitahidi, jipe moyo, Mwenyezi Mungu yu pamoja nawe na mema yatatokana na hayo ambayo unayapitia. Ubarikiwe. Naomba tufumbe macho ili tuombe. Baba uliye juu mbinguni, twasema ni asante kwa yale yote ambayo umetufunza, ya kwamba hata katika dhoruba, hata katika machungu ambayo tunayapitia, ni mema tu ndo nia yako ya kwamba tuyapate kutokana na maneno yale ambayo tunayapitia. Tunaomba kwamba tukiwa peke yetu huenda tutapata mabaya tu, lakini ukiwa nasi na utubariki na utushike mkono, Baba, tutashinda na tutakuwa bora zaidi. Tusaidie leo na hata milele, katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amina.